Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kusimama katika andiko hili. Natoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 na mstari wa 21, unasema: basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka makwazo mbele ya watu hawa, na baba na wana wao watajikwaa pamoja, jirani ya mtu na rafiki yake watapotea. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya makwazo, vikwazo, ambapo kwa Kiingereza tukisoma tunaelewa zaidi. Anasema hivi: therefore thus says the Lord, behold, I will lay stumbling blocks. Hiyo nitaka uiangalie hiyo makwazo ambayo ninayoongelea ama Biblia inayoongelea ni ile stumbling blocks before these people, and the fathers and the sons together shall fall on them, the neighbor and his friend shall perish. Kwa hiyo anaeleza kwa habari ya marafiki na majirani watapotea, kwamba kutakuwa kuna kikwazo, kuna stumbling block ambayo imekaa mbele ya mtu, halafu huwa inapoteza neighbors, inapoteza marafiki. Neighbors ni majirani ambao ukisoma katika maandiko Yesu anafafanua jirani ni nani, halafu anapoelezea jirani anatoa mfano yule Msamaria aliyeenda kumsaidia yule mtu ambaye alikuwa amepata shida barabarani, wengine wakampita na wengine wakampita, lakini yule Msamaria akamchukua, akamsaidia, akamziba vidonda vyake, akampeleka, akampa hifadhi, akaambiwa naomba mumsaidie, mumlishe, nitakuja kulipa. Akasema yule ndio jirani. Kwa hiyo watu ambao wanaweza wakasimama na wewe ndio majirani, ambao maandiko yanaeleza kwamba kitawekwa kikwazo mbele yako. Halafu kitakapowekwa kikwazo mbele yako, cha kwanza baba zako, maandiko yanasema baba na wana watajikwaa kwenye hicho kikwazo, kwamba kuna stumbling block ambayo imewekwa, ambayo baba na mwana, kwa mfano wewe na baba yako walijikwaa kwenye hicho kikwazo, hiyo stumbling block ambayo sasa unajikuta kimeleta hali ambayo watu watakaoweza kusimama na wewe, ambao ndio neighbors, ambao ndio majirani, ni watu wanaoweza kusimama na wewe, wanakuwa perished, wanaondolewa, wanatoweka. Lakini pia hata friends, watu ambao wanaweza kukupa company, watu ambao wanaweza kusimama na wewe, wanaondolewa. Alafu najikuta uko peke yako. Sasa nataka niombe juu ya kitu kama hichi ambacho ni muhimu sana mtu kukishughulikia, kwamba kuna vikwazo vinaweza vikaja mbele yako, halafu kajikuta umepoteza watu wa kuweza kusimama na wewe. Unakuta kwenye biashara yako kuna kikwazo kimetokea, halafu unajikuta hakuna anayeweza kusupport hiyo biashara yako kumove, kwa sababu ile stumbling block ikiwekwa huwa inaondoa watu, neighbors wanaondoka, majirani wanaondoka, friends wanaondoka, watu ambao yamkini huwajui, lakini ndio waliotakiwa uwe nao kwa kipindi na majira hayo. Lakini adui anaweza akaweka stumbling block, lakini tunaona Mungu pia, hii ni stumbling block, hii ni kikwazo ambacho ni makwazo ambayo Mungu aliyaweka. Sasa haijalishi ni nani ambayo makwazo aliyaweka, yamkini ni Mungu ameyaweka kwako kwa sababu zake yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu hajawahi kosea. Lakini yamkini adui anaweza akaweka makwazo pia, akaweka stumbling block kwako. Kwa hiyo usiku wa leo tunaenda kushughulika na vitu hivi muhimu sana. Namba moja, tunaenda kumsihi Roho Bwana. Kama kuna kikwazo amekiweka mbele yako, kuna stumbling block ameiweka mbele yako, aiondoe kwa neema na rehema. Lakini pia naenda kuomba usiku wa leo ya kwamba Bwana awarejeshe majirani ambao kimsingi ndio wanaoweza kusimama na wewe kwa mambo fulani fulani muhimu sana kwako. Kila project, kila kazi, kila huduma ama mahusiano ya wao yote, lazima Bwana kuinulie watu watakaosimama kwa kama majirani, kwa tafsiri ile ya Yesu Kristo, watu watakaoweza kubeba, watakaoweza kusimama na wewe. Lakini pia Bwana akawainue marafiki ambao watasimama kukupa company na kuweza kukusaidia pia.
Hawa ni watu ambao Mungu huwa anawainua, na Mungu mwenyewe huwa anasema hata anapotaka kumbariki mtu huwa anawainua watu wa namna hiyo. Huwa anawainua watu wanaosimama kama majirani, na huwa anainua watu wanaosimama kama marafiki kwenye hiyo project, ambao wenyewe wamelibeba wazo la Mungu, wanakuja kukutana na project yako, alafu wale watu wanalithibitisha wazo la Mungu kwenye kazi yako, ama kwenye biashara yako, ama kwenye mahusiano, kwenye ndoa yako, ama mahali ulipoajiriwa. Wanathibitisha. Hawa watu ni muhimu sana. Hawa ndio watu ambao Bwana huwa anawaleta. Kwa hiyo tunaona hata Mungu mwenyewe, hata Yesu mwenyewe aliwainua watu, aliwainua mitume, aliwainua wale 12 ambao walisimama kwake, halafu akawa anaachilia vitu, na wao walikuwa ni msaada mkubwa sana kwake, na msaada ule ulionekana mara baada ya kuondoka. Tunaona yale ambayo Mungu aliyaweka kwa Yesu ameyapeleka kwa mitume, mitume wakaanza kuyasambaza. Kwa hiyo haijalishi, inaweza ikawa isiwe na maana sawa ya mitume kama ilivyokuwa kwa Yesu, lakini wewe na wewe unahitaji watu. Unahitaji Mungu akuinulie watu ambao wanaweza akasimama na wewe, ambao wataweza kusimama katika project ambayo unaienenda. Lakini la pili, tunaenda kinyume na nguvu za giza ambazo zimeweka stumbling block, zimeweka vikwazo. Kama kuna vikwazo ambavyo mapepo yameweka mbele yako kwamba usifanikiwe, ya kwamba usitoboze sehemu fulani, yamechora mstari. Kikwazo ni kama mstari. Stumbling block katika ulimwengu wa kawaida ni kikwazo. Kama umeshawahi fika ukaona magari yamewekewa vikwazo, yamewekewa mavyuma fulani barabarani, ile ni stumbling block, kwamba usipite pale kwa sababu umewekewa ile stumbling block, umewekewa kile kikwazo kiko pale, huwezi ukamove. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna watu wamewekewa vikwazo kwenye maisha yao ya kiuchumi, hawawezi kumove. Kuna watu wamewekewa kikwazo kwenye maisha yao ya mahusiano, hawawezi kumove. Yani hawaendi kwenye ile happiness ambayo wanahitaji, hawaendi kwenye furaha wanayohitaji. Wenye wachumba hawaendi kwenye hatima ya ndoa zao. Leo naenda kuomba na nataka mtu mmoja atashuhudia kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo, siku ya saa 9 huu. Alafu kuna mtu mwingine anaweza akawa haelewi kama alikuwa na vikwazo, lakini kumbe vile vikwazo usipovijua, muda mwingine unaweza usivijue mpaka viondolewe, mpaka vitoke, alafu ndipo utakapoona neema. Nakumbuka zamani nilikuwa nikifanya kazi fulani ya distribution, alafu nikaomba maombi haya, nikamwambia Mungu, naomba uondoe vikwazo katika kazi yangu hii. Na mara baada ya kuondoa vile vikwazo, kuna watu kutoka mikoa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, wao ndio wakaanza kunitafuta, kuniambia tunahitaji product yako, tunahitaji product yako. Nikajiuliza, hawa watu mara ya kwanza walikuwa wapi? Sisi tulikuwa tunategemea mikoa michache tu, hawa wengine wametoka wapi? Kuna vikwazo ambavyo vimewekwa ambavyo mimi sikujua kipindi hicho kama kuna vikwazo, lakini baada ya kuomba ndio vitu vikafunguka. Kwa na wewe baada ya maombi haya utaona kuna vitu vinafunguka, ujue mara ya kwanza vilikuwa ni vikwazo. Kwa hiyo kama adui ameweka vikwazo mbele yako, kama adui amewaondoa watu muhimu mbele yako, marafiki, ameondoa majirani wa kuweza kusimama na wewe, maana adui huwa anafitinisha. Unaweza kukuta wale watu ambao unataka wa Mungu amewainua kwa ajili ya kukufanikisha, adui analeta fitna, unajikuta tu hawakufikii. Umeshawahi kuwa na vikwazo? Okay, labda nikutolee mfano wa moja ya kikwazo ambacho huwa kinawakuta wengi. Ulishawahi kuwa unataka kumtumia mtu fedha, halafu unajikuta unasema nitamtumia baadaye nikitoka break, na ikifika break nitamtumia baadaye wakati wa lunch, na ikifika lunch nitamtumia saa 9 leo, na ikifika saa kabla ya kulala nitamtumia, wakati wa kwanza nitamtumia tu kesho asubuhi. Inaweza ikaenda hivyo hata wiki. Ni roho za vikwazo zimekaa. Sasa angalia, hiyo kitu inaweza ikawa imemshikilia mtu anayetakiwa zilete baraka kwako, kama vile ambavyo wewe ilishawahi kukukuta umezishikilia baraka za mtu, lakini vikwazo vimekuwa vingi. Sasa angalia, unaweza ukajilaumu wewe, lakini mara nyingi vikwazo vya namna hiyo havipo kwako, vipo kwa yule ambaye anapokea. Yule anaye receive, anayepokea ndo anakuwa na shida. Kwa wa kumuombea sio wewe unayepeleka, wa kumuombea ni yule anayepokea. Kwa hiyo hata wewe yamkini kuna mahali unatakiwa upokee kitu, lazima wewe mwenyewe uombe, utengeneze mahusiano, Uondoe vikwazo mbele yako. Halafu ukiondoa vikwazo, kila kitu kinaingia, kila kitu kinakuja. Unaweza ukasikia hizi nchi ambazo zinapigana wanawekewa vikwazo, ndio hiyo stumbling block, wanawekewa vikwazo kwamba kuna kitu fulani hakitamfikia huyu, ili tumnyoshe, kuna kitu fulani hakitamfikia. Kwa na wewe yamkini adui ameweka vikwazo kwamba kuna hela fulani haitamfikia huyu, wacha akae kwenye amount hii ya fedha, isiende hiyo, haitamfikia, haitamfikia. Mwingine anasema ataishia tu kwenye uchumba, ndoa hataweza ifikia. Ni kikwazo, ni stumbling block imewekwa pale. Kuna mtu mwingine anaweza akawa yuko kwenye ndoa anaambiwa amani hiyo hamna, hata ifikia yeye, atakuwa ni wakulia tu, atalialia tu hapa hapa mpaka uzee umfikie. Ni stumbling block ile imewekwa pale. Lazima leo, usiku wa leo, hakuna kikwazo kitakachobaki ndani ya maisha yako. Mimi nasema kama Bwana ishivyo, hakuna kikwazo kitakachobaki ndani ya maisha yako. Ya kwamba umewekewa kikwazo, na hii ni shida ya watu wengi, wamewekewa vikwazo kwenye mambo mengi sana. Unakuta kwenye shule yake amewekewa kikwazo, watoto wake wamewekewa kikwazo, yeye mwenyewe amewekewa kikwazo, uchumi wake umewekewa kikwazo, furaha yake na kikwazo mbele, amani yake na kikwazo mbele, akiangalia fedha hamna, kila kitu kimewekewa kikwazo mbele. Leo kama Bwana aishivyo, usiku huu wa saa 9 kila kikwazo kinaenda kung'oka. Nataka niombe, nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, uliyesema nasi kwa habari ya nini twende tukakifanye wakati huu, na ukasema tukang'oe kila vikwazo. E Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya yule mtu ambaye vikwazo vilivyowekwa ni wewe unahusika, Mfalme, kama ulivyohusika kwa Israeli kuweka vikwazo mbele yao na ukafunga kabisa milango ya marafiki na majirani kuwahudumia. Mungu uliye hai, ninaomba kwa rehema na neema, ikiwa mtoto wako huyu kikwazo kimetokana na wewe, ninaiuliza rehema yako usiku wa leo, imradi Bwana umesema na mimi ya kwamba niombe maombi haya na watu wako. Upo tayari kusamehe, upo tayari kurehemu, upo tayari kuachilia vikwazo vikaondoke kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. E Bwana, ninaomba vikwazo vikaondoke na ukaonyeshe direction ya mtoto wako huyu, wapi anakotakiwa aende, aende kwa spidi gani, akutane na nani, aachane na nani, asikutane na nani. Lakini Mungu uliye hai, umempa neema tena ya kujua afanye nini kwa wakati gani, maana vikwazo vimezuiliwa, vilivyoondolewa, vilivyowekwa vimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vile vikwazo vya fedha kuingia ndani, ya kwamba hatapokea kiasi kadhaa, ataishia tu kwenye level fulani, vile vikwazo, e Bwana, ninaomba kwa rehema na neema ukaviondoe kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa rehema na neema ukarejeshe tena marafiki, ukarejeshe tena majirani ambao Mungu umewakusudia, wakampeleke mtoto wako huyu kwenye level fulani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana rehema zako ni nyingi asubuhi, mchana na jioni. Wewe ni Mungu unayerehemu, unayesamehe na kugaili uovu. E Mungu uliye hai, kati ya kitu tunachoomba usiku huu, e Bwana, ukagaili uovu, ukaondoe vile vikwazo ambavyo wewe Mungu uliviweka ndani ya mtoto wako huyu, kwa sababu ziwazo zozote, ninaomba rehema na neema zako zikaondoe vikwazo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vile unavyoenda kumstahilisha awe ni pateka, awe ni sehemu ya baraka za kuondolewa vikwazo usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakuna kikwazo kitakachosimama dhidi yake, hakuna kikwazo kitakachosimama dhidi ya watoto wake, hakuna kikwazo kitakachosimama kwenye ndoa yake. Kwa jina la Yesu ninakomboa hiyo ndoa, ninakomboa ndoa yako katika jina la Yesu. Haitakuwa na kikwazo kiwacho chochote. Ninakomboa uchumba wako, hautakuwa na kikwazo kiwacho chochote mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakomboa fedha yako kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Mahali unapopokelea fedha, iwe ni kazini, iwe ni kwenye uchumi wa kazi ambao ni biashara, iwe chochote ambacho fedha ndio lango linaingilia hapo, ninang'oa kila kikwazo ambacho kimewekwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, maana kila vikwazo vinaondolewa ndani ya mtoto wako huyu.
Kila kikwazo ambacho adui amekiweka, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa vikwazo vya nguvu za giza, ninang'oa vikwazo vya mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, toka ndani ya maisha haya, ng'oka na vikwazo vyako, ondoa vikwazo vyako kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Zile stumbling blocks ulizoziweka ndani ya maisha haya ninazing'oa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Vikwazo vya aina iwayo yoyote ulivyoviweka vya mtoto wako huyu kuto kumove, kuto kwenda kwenye level fulani ambazo hajawahi kuzifikia. Umeweka kikwazo, umeweka kikwazo cha uchumi, umeweka kikwazo cha mahusiano, amani umeiwekea kikwazo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha Lucifer, ninakusambaratisha na malaika zako na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninawasambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Achia maisha haya mahali mmeyashikilia, achia maisha haya mahali mmeyateka, achia maisha haya mahali mmeyawekea vikwazo, ng'oka vikwazo vyote. Ninaviondoa vikwazo katika ulimwengu wa roho, ninaviondoa vikwazo, havitafanya kazi wala havitapata nafasi mbele yako. Ninaweka njia iliyonyoka mbele yako, njia ya mafanikio iliyonyoka isiyo na mabonde bonde wala uharibifu wa nguvu za giza. Ninaitamkia njia iliyonyoka ndani yako. Ninaamuru leo amani yako, furaha yako, ushindi wako, uchumi wako ukapate kusimama, neema ikazidi kufunguliwa. Mahali adui amezuia baraka zako hazitazuiliwa tena. Vikwazo viwavyo vyote vimekwisha kuondolewa. Ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuwekwa huru kwako. Kilichokushikilia kwa muda mrefu kikuachie. Vikwazo vya kiafya vilivyokushikilia, magonjwa yaliyokuwa ndani yako yameleta vikwazo vya maisha yako ya furaha, yameleta vikwazo ya maisha yako kumove. Magonjwa yamewekwa na kupandikizwa na nguvu za giza. Leo yale makwazo na vikwazo, stumbling blocks zote zilizoweka magonjwa ndani yako ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Magonjwa ninayaamuru yang'oke, magonjwa ninaamuru yasambaratike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu, na uwe huru leo kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa maana hakuna kikwazo kitakachosimama tena. Ninayatangaza maisha yako kuwa yamefunguliwa. Ninatangaza maisha yako kutokuwa na vikwazo viwavyo vyovyote. Ninatangaza maisha yako yawe ni njia iliyonyoka. Baraka na baraka zitamiminika kwako pasipo kuzuiliwa. Vizuizi vyote vimekwisha kuondolewa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako sasa ambayo itaenda kusimama kinyume na vikwazo vyote ambavyo vimewekwa ndani ya maisha yako. Wewe unajua maisha yako, lakini pia yamkini haujui ulitakiwa uwe wapi. Kwa maombi haya utaona maisha yakifunguliwa, halafu utajiuliza, hivi nilikuwa wapi na saizi naelekea wapi? Utagundua ya kwamba kulikuwa kuna kikwazo kimeshikilia na wewe pasipo kujua, kwa sababu hivi vikwazo unaweza ukajua ama usijue. Kwa hiyo sadaka yako itaenda kupiga kelele. Kwa hiyo utakapoishika sadaka yako utaiachilia, utasema sadaka hii ni sadaka njema kwa Bwana kwa ajili ya kuondoa vikwazo viwavyo vyovyote mbele yangu na mbele ya maisha yangu. Unaweza ukaandika ni kikwazo gani, kama ni cha uchumi, kama ni cha ndoa na mahusiano, unaandika pale kwamba naituma sadaka yangu hii kwa ajili ya kikwazo hiki, alafu na mimi nitaiombea ile sadaka, nitatamka neno na utashuhudia ya kwamba kuna vikwazo mbele ya maisha yako vimekuachia na wewe uko huru, tena huru kweli kweli. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.